Mwache mtoto apumzike, hivi atayashika mangapi? Mwache mtoto apumzike, hivi atayashika mangapi? Muktadha wa dondoo hii, haya ni maneno ya Sara akimwambia Yona. Ulikuwa wakati wa alasiri na walikuwa nyumbani kwake baada ya Sara kuchukua vidonge, kisha Yona alikuwa amekuja nyumbani kwa ajili ya kuangalia ikiwa kulikuwa na chakula angalau atie mdomoni. Kisha kiini ni kwamba Sara amelemewa na ugonjwa hivi kwamba hajaweza kumpikia mmewe, na mmewe anamshauri kwamba amwite binti yake aje kumpeleka hospitali. Ndipo Sara akasema basi mwache mtoto apumzike, hivi atayashika mangapi? Toni inayojitokeza pale mwanzo ni toni ya huruma. Anamhurumia mtoto wake ambaye ana majukumu tofauti tofauti ya familia yake, pia aweze kuwashughulikia wazazi wake, licha ya kwamba uwezo wake wa kifedha si mkubwa vile. Na pia kuna toni ya ushauri. Anamshauri Yona kwamba acha mtoto akapumzike. Umuhimu wa toni hizi ni kwamba zinatudokezea sifa za Sara kama mtu ambaye ana huruma, ana utu. Pia inatumiwa keza majukumu na nafasi ya watoto katika kuwalinda wazazi wao wakati wa uzeeni. Inayojitokeza pale mwanzo kuna swali balaa, hivi atayashika mangapi? Hii ni swali lisilohitaji jibu, kwa sababu tayari Neema ana mengi anayoshughulikia, amewalipia wenzake karo, anafaa amsaidie mumewe pale majukumu ya nyumbani, amewajengea wazazi wake nyumba. Pia mwisho wa kitabu tutaona kwamba amewanunulia meko, hayo yote. Haya, pia tunaona mbinu ya ritifaa, mwache mtoto apumzike. Wanamwongelea mtu ambaye hayupo karibu, hivyo hiyo ni mbinu ya ritifaa na imetumiwa ili kutudokezea na kutambulisha mhusika mpya ambaye ni Neema, japo hatujaweza kujua, hata tunataka tujue wana watoto wangapi. Pia mwache mtoto apumzike, neno mtoto pale limetumiwa inaleta kinaya. Sasa inakuwaje kwamba mtoto ndiye anajukumukia wazazi? Na licha ya hayo, inakuwaje kwamba mtoto ndiye ana majukumu? Lakini tunaona kwamba ni kutokana na kwamba Neema licha ya kwamba alikuwa na umri mkubwa na familia yake, bado anabaki kuwa mtoto kwa wazazi wake licha ya umri. Maudhui yanayojitokeza pale ni uwajibikaji na nafasi ya watoto katika kuwalinda wazazi wao, haswa kuwapeleka hospitalini, na sifa za msemaji ambazo zinajitokeza pale mwanzo, mwenye huruma, anasema kwamba mtoto aachwe ili aweze kupumzika. Pia tunamuona akiwa mshauri, anamshauri Yona kuwa mtoto aweze kupumzika. Tunamuona akiwa mwenye bidii, anasema kwamba miaka yote hiyo nikiwa ningali mzima na afya yangu, mbona sikufanya ajizi? Pia anatuonyesha kwamba tamaduni, naona kwamba akisema wa kuridhishwa ni mwanamume si mwanamke.
Pia mwenye kumbukumbu anamwambia Yona kuwa walijizatiti kuwalea watoto na hizo tabia tulikuwa tunatimiza na hizo taabu. Hivyo tunamuona akiwa mvumilivu, wanajizatiti. Pia ni wajibikaji, wanatimiza wajibu wao kwa wanao kwa kuwalea, kuwachukua shuleni. Hivi kwamba mtu kama Neema ana digrii 2. Pia ni mwenye shukrani na anasema kwamba wana bahati kama ya mtende kwa wanaweza pigwa jeki na wanao, ilhali wasichana wengi wangeolewa wangesahau. Mwenye kuelewa anasema kwamba hamaanishi kuwa wasitiliwe pondo. Bali anasema tu mzigo walioondolewa ni mzito, basi inafaa wamuelewe Neema. Akiwa mdadisi anapomuuliza mwanamume wake, mume wake, ninajua lakini mwenzio nifanye nini? Miaka yote hiyo nilikuwa ningali mzima na afya yangu, mbona sikufanya ajizi? Iweje leo kazi hiyo inishinde? Pia tunamuona akiwa ni mwenye mapenzi, aliweza kufanya kazi za nyumbani bila kulalamika. Sikitika, wanasema kwamba ugonjwa ulikuwa umemla kiasi cha kumwacha chicha kavu kwenye mwako wa jua. Hadi mwanaye akaja kumpeleka kwa wataalamu, na leo hii hangekuwapo. Tunamwona akisikitika hivi kwamba ana huzuni. Yake tunayaona pale anapoongea kwa masikitiko, unafanya makubwa bure mwenzangu, unafahamu vizuri kuwa hiyo si hulka yangu. Sasa mimi nina haja gani ya kuvunja mji? Kima anasema kwamba lililobaki ni wao waweze kubariki watoto wao. Pia tunamuona Sara akiwa na ujirani mwema anapomwambia mumewe kwamba asubiri, kwani ameweza kupelekea Dina salamu aje kuwafanyia chochote, kwani hajiwezi, alikuwa mgonjwa.